Na sasa kwenye stage namleta mtu mwenye maneno mengi. Ricky ilibidi akamtafute polini mpaka mpate. Katika red corner ni Dullah Mbabe akiwa anapambana na Daud Mgaya.
Bwana samaki watu wanaingia graveyard kwanza kupata nyasi, tunarudi kila moja na jisachi, ni kiasi gani mfukoni kilichobaki, kujicheki mina kama laki, nkawambia machizi kinachofuata mikasi.
Mitungi, planting, mikasi. Kama ukitaka kuvinjari nasi, basi mfukoni mwako nawe uwe safi. Mitungi, planting, mikasi.
Asante DJ Wasiwasi. Unajua pale Azam TV miongoni mwa teaser zilizokuwa zina make headline kuhusiana na bauti hii ni pamoja kati ya bauti hii.
Afulemon. Ehe. Sogea hapo.
Noma sana.
Sawa sawa, atazamane.
Twenzetu Wasiwasi Mabulambo tuweze kuona.
Mbona unarudi nyuma Dullah, unafuatwa unarudi nyuma tena waenda wapi? Tutazamane hapo face off. Eti Dullah kaeka mikono nyuma. Kama vile mpole mstaarabu, na mwamba naye anamwambia mimi naweka mikono nyuma kama wewe. Kapelo lako umenyanyua juu, mimi nimelituza nyuma kwa chini. Uko tayari uchapana na mimi? Anamwambia wewe, huo mzuzu wako wa mbuzi mimi pia ninao. Inakuwaje? Anambia fresh, poa tu. Wewe tena. Dullah anajifahamu mpole kama sio yeye, unachinjwa. Sema sawa, nchinje. Haya, tusikie maneno.
Sasa mimi nafikiri Mzaramo tutamaliza naye. Tuanze na Daud Mgaya. Daud Mgaya huyu ni mmoja kati ya mabondia ambao amepata heshima kubwa ya kufungua mwaka mpya, na kesho namkaribisha Abdalla Pazi Dullah Mbabe. Una kitu gani cha kumwambia?
Kwanza cha kwanza nashukuru Mungu kwa jambo hili kubwa, ila Dullah namwambia brother Dullah, kesho jiandae kwa mapambano. Kesho naenda kukumbatia mbuyu, naenda kudondosha mbuyu kesho. Dullah ujipange, uje na heshima. Usipokuja na heshima unadondoka Dullah. Mimi yangu ndio hayo.
Usije na dharau, uje na heshima baba. Mike hiyo.
Kwanza mimi nicheke kwanza. Cha kwanza mimi namshukuru Mungu. Niko salama, niko poa. Napenda kumshukuru mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa sapoti kubwa. Ameweza kuniweka kambi mpaka sasa. Ila napenda kuwashukuru Azam Media kwa kuchukua matangazo haya kuwapelekea wananchi, kwa sababu watu wamemisi sana. Meza nimwambie tu ndugu yangu Daudi, karibu kwenye kundi la mazombi. Yaani kundi hili, kundi la mazombi. Yaani kama maiti. Utashangiliwa maua day after day, utaenda mwenye chini. Alafu watu watabaki. Kwa hiyo mwanangu, waliokusapoti, waliokushauri, waliokupushi, kesho tunabaki mimi, wewe na refari na ulingo tu. Wasiwasi Mabulambo imaikenya na ika chini na kaa pembeni ndugu yangu. Karibu, karibu ndugu yangu Daudi, karibu, karibu, welcome. Karibu kwenye kundi la mazombi. Utoki ngo.
Dullah nishakaribia. Nadhani siku ni kesho jamani. Tarehe 31 kesho. Ambao mpo hapa mtashuhudia game, game itakuwa nzuri. Na ambao mpo nyumbani jamani, kesho tunaomba mshuhudie hii game. Hii game itakuwa ndio tough nadhani kuliko game zote ambazo zitakuwepo kesho.
Asante sana. Naam, tusogee hapo tunyanyue mikono na promoter kuonyesha kwamba pambano hili lipo siku ya kesho. Dullah kafuatwa mbali kijijini na Ricky. Wakawa elewani kizungu, sijui mlilana vipi mwisho wa siku. Tunyanyue mikono yao juu. Pambano lipo, makofi mengi sana kwao. Lejendi na kijana. Itakuwaje tutajua. Asante sana. Kwa mara ya mwisho naangalia na tena basi jamani kesho, kesho jamani. Easy.